Oi, ni aje ni aje mtazamaji wa Manyuz TV, huu ndio ule mtiririko kuendelea kupata zile trending stories zote zinazoendelea kutokea town, zikiwa kwenye upande wa habari za kiburudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, Jumamosi ya jana ya tarehe 11 mwezi wa tatu mwaka 2023 ilikuwa ni siku kubwa sana kutokea katika familia ya Haji Manara baada ya familia hiyo kubarikiwa kupata mtoto hivi karibuni. Jana ilikuwa ni siku ya 40 au hakika kwa wale Waislamu wanaita hivyo, ni siku ya kumtoa mtoto nje, kumuonyesha kwa ndugu jamaa na marafiki. E bwana, hafla hiyo ilihudhuriwa na mastaa wengi wa mjini. Hiyo ni baada ya kupokea mialiko tuliyokuwa tukiiona katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara unaotambulika kama Haji Is Manara. Alionekana Kajala na mwanaye Paula, alionekana Juma Lokole, alionekana Sheikh mpya wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anayetambulika kama Sheikh Walidi Alhadi Omari. Alionekana pia msanii Diamond Platnumz Simba kuingia katika hafla hiyo akiwa na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, alizaa na mzazi mwenzake ambaye ni msanii Tanasha Donna kutokea nchini Kenya 254. Na maswali yalizuka mengi kwa mtoko huo wa Nasib na Naseeb Junior kuonekana pamoja katika hafla hiyo, na wengine kusema huenda wakawa wamemaliza tofauti zao na familia hii kurudi kuwa pamoja, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hizo ni zile za ndani kabisa. E bwana, furaha ilikuwa kubwa kwa familia hii ya Haji Manara pamoja na mke wake Rubynah ambaye ni mama mzazi wa mtoto Ghalib ambaye ametimiza siku 40 tangu azaliwe. Furaha iliongezeka zaidi kwa familia hii baada ya ahadi kutoka kwa mwakilishi wa mfanyabiashara maarufu Tanzania Gharib Saidi Mohamed GSM kusema kuwa bosi wake amesafiri kikazi nje ya nchi, hivyo ameshindwa kufika kwenye shughuli ya 40 ya mtoto wa Haji Sunday Manara, lakini siku ya Jumatatu aende ofisini kwake, mtoto Gharib atawekewa shilingi milioni 20 za Kitanzania benki kwenye akaunti yake kama zawadi. E bwana, si mchezo. Hayo ndiyo yaliyojiri katika 40 ya mtoto wa Haji Sunday Manara Ghalib. Bwana, tukutane tena hapa kuendelea kuzipitia habari nyingi za kiburudani kama hizi, kuendelea kuburudika na kuhabarika kutoka katika chaneli yako hii pendwa ya Manyuz TV. Usiache tu kusubscribe ili usipitwe na stories hizo. Nikuache tu uendelee kuenjoy kwa kuangalia Manyuz TV wakati wote. See you next time.